Uzima ataenda kutubariki. Praise the Lord. Amen. Mimi natabasamu na furahia kwa ajili ya kuwaona, maana umekuja na kusudi ukaabudu Mungu wako. Praise the Lord. Au kuja kunione, au kuja uone huyo mwingine, umekuja kwa ajili ya Mungu wako. Praise the Lord. Maana anatuambia the book of Isaiah 58 verse 13 and 14 that Sabbath day must be honored by all believers who are called by his name. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata si please, Mungu anataka siku ya ibada aliyotenga ni kwa ajili yetu kuja kumwabudu na tukaweze kumuinua na tukaweze kusemezana naye. Anatamani tukafanye hivyo. Praise the Lord. Wakati wa kitambo nilikuwa naona alikuwa na waua. Leo hii maana watu wa ulimi hawataki kwenda kanisani. Mtu anajipea sababu na akae kwa nyumba, akuwe kwa shughuli. Praise the Lord. Hata kama ni kutafuta nani, hata sisi tuna mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Tungeenda kutafuta, but we have to stop those things to seek first him who enables us. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye ndiye atakusaidia ukafanye nini? Ukapate ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Si tunaona hiyo kwa akina Petero. Waliacha kazi ya Mungu wakasema tutaenda kutafuta pesa usiku mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakaweza kutafuta samaki zikiwaepa. Nafikiri zilikuwa zinawaepa, maana zilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe kama utakuwa na Mungu utatafuta kile unatafuta kikikuepa. But when you have God, he attracts blessings to you. The grace and favor is what attracts. Money, riches, everything follow you. It's not you to pursue, because God says the blessing will overtake you. It's not you to overtake them. Bwana Yesu apewe sifa. Maana aliziandaa zipo tu. Kwa hivyo chako kuwa rafiki na huyu Bwana na utaona uzuri wake. Because we are not seeing God, because we are not serious. Na ndio nakuta if we are serious, we are going to enjoy the favor of God, the blessing of God. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ya mchana wa leo ambao Bwana anatamani tukaangalie. Tumekuwa tunajifundisha kuhusu neno. Jumapili tuliweza kuangalia jinsi Mungu anatamani tukafanye. Anataka tukapekue ama tukatafute ama tutafutane na neno lake. Na unapotafutana na neno la Bwana, ndiyo silaha yako na ndiyo neno itakusaidia kufaulu, kushinda na kusimama imara. Hautayumbayumba na hautatingizwa na kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Na tusipojua hiyo neno, tutajua uongo namna gani? Because we are in the evil days. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko katika siku za hatari ambazo uongo ni mingi. Hata mtumishi akisimama hivi atadanganya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilikuwa kwa matatu. Na nilikuwa nasikiza watu walikuwa wamekaa nyuma yangu. Watu wanaume wawili. I think walikuwa wametoka Kitengela. God rebuked them. And the curse of God will be over their head. Bwana Yesu apewe sifa. How can you be lying to people that you are servant of God and you are just looking money out of people? Hey, nakutana na mtu namwambia lazima ufanye hivi na hivi, nimwombee, namwambia lazima atume pesa fulani, lazima atume. Hey, ukimwambia Mungu anasema lazima akutumie. Nikitaka 100,000 kila mtu atakaye nianita watanipigia. Nikipata 10,000 watume 10, niko na 1,000. That is how they were working their mathematics. Na kusema hata wengine unamwombea hata kama unajua unamdanganya, bora aende aone Mungu, atajua ni Mungu amemtendea, atakurudi. Utamwambia na kutendea ufanye hivi. Bwana Yesu apewe sifa. And that is where the world is. Si hao peke yao, si wengi wako hata kwa mitandao. But God says we perish because we lack knowledge. And knowledge comes from information, which is the true word of God. When you know the true word, you will stand firm. Na ndio tulisema hautadanganywa na uambiwe Mungu hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. If you have the Spirit of God, you are able to test. Even as you enter every house of prayer, you will be able to test, is the presence of God there or not? Not by your eyes, not by the buildings, but by the Spirit of God who is in you. If you lack the Spirit of God, you will be walking like a blind man. And when you come across the blind man, they will lead you to the pit. Praise the Lord. But when you are enlightened in understanding and knowledge, you will stand firm. And that is what we are cultivating, that we may be remnants in the many. Because God doesn't work with many. He works with the remnants. Even the children of Israel, he said, "I have remnants somewhere."
Finished. And we need to know, have we started this journey for it to be terminated just a few days or a few years? If you pay the price, pay it fully to the end.
Amen.
And that is what assures you victory and comfort and peace in your heart.
Amen.
And tonight, I just want to cultivate about the foundation of our salvation, foundation of righteousness, foundation of church. Because church is just not it's not just church and a building, but it is the foundation. And when you are in the right foundation, you will stand even temptations and all troubles of ages. Praise the Lord.
Amen.
Because God is not God to see today, tomorrow you don't see it. It depends on how your foundation is. And the question is, where are you building your foundation? And to which foundation have you built your salvation? To which foundation are you standing on? To which doctrine, to which word are you soldiering on? Because we keep on saying and interacting with people saying, "Pastor, nimeokoka." Sawa, kuokoka ni kusema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini moyo unasema. Unaweza kuwa unaniambia umeokoka, lakini mimi nikiona moyo wako bado hujaokoka, maana moyo una yale matunda na ile ishara inaonyesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo cha msingi ni nini? If we want to succeed, we need to establish a solid foundation.
Amen.
Psalms chapter 11 verse 3. It asks us a question. What can a righteous man do if the foundations are broken? Mwenye haki atafanya nini kama misingi ya imani yake, misingi ya neno imeharibiwa? Maana neno inapoondoka ile ya kweli, misingi inaanza kuporomoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile ulikuwa unajenga kitaharibika, na kitakapoharibika utapepetwa, maana utapepeta shetani. Praise the Lord. God is asking 11 verse 3 Psalms. What can a righteous man do if the foundation is destroyed or broken? Bwana Yesu apewe sifa. Maana misingi isipokuwa imara, uko kwa hatari. Misingi isipokuwa, utaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Na msingi, tunajua msingi ni Yesu Kristo na neno ya kweli. Maana tumeliweza kuona unapotafutana na neno la Bwana inakuelekeza kupatana na kumwona Mungu na Yesu Kristo ndani ya hayo maandiko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana neno la Bwana linatuambia nini? Ukienda kusoma Warumi 15 mstari wa nafikiri ni 4 ama 14, inasema na haya yote ya kale yameandikwa kwa ajili yetu ili tukaweke tumaini letu ndani ya huyo Bwana. Tunaposoma na kuelewa alipasua bahari. Tunapoelewa soma kama Zaburi 66 74 inatuambia huyo Bwana alitengeza njia kwa bahari, akaharibu Leviathan na the serpent na akazimaliza nguvu. It builds our faith and our hope in him. That is a solid foundation where we can find refuge and where our lives could be good.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho ni cha msingi siku ya leo. Tunahitaji tukajenge imara misingi yetu. Na misingi ya kweli ni ile neno ya kweli, ni yale mafundisho ya kweli. Tuliweza kuona Jumapili na tukaambiwa tufundishe watu wa Mungu wanaoaminika ukweli ili na wao wakafundishe wengine. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili, hivyo ndivyo inasema. Na pale chini inaelezea kufundishana kutoka mstari wa 14 hadi 20. Na ndio mstari wa 19 unatuambia, na kama watu hawatafundishwa ile neno halisi, wataondoka uweponi mwa Bwana. They will become more ungodly. They will become evil. They will become wicked. But when we truly teach the word of God, people will become more godly. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watatakasika zaidi. Maana neno inatuambia nini? Psalms 119 verse 9. The word will come to strength, to sanctify a youth. Maana neno la Bwana tunatafutana nayo ikatuimarishe. Tradition yetu kule nimezaliwa inatuambia mambo tofauti, mambo ya watu, mawazo ya watu, theory za watu. Wasomi wanatuambia vitu tofauti, na neno la Nitaamini hadithi za tamaduni zetu, nitaamini wasomi, nitaamini watafsiri, ama nitaamini neno la Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anatuambia tukaondoa haya mambo yote mengine, lakini tukasimama imara kwa neno ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ambao ukifanya hivi utafanikiwa vile. Sawa, wamesema. But is that thing right or wrong? The word of God will tell us whether that what they are propagating is a true thing or a false thing. Na kama nimekombolewa, kuna vitu zilikuwa zinafanyika ama zinafanyika ambazo huhitaji kutembea ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kama una vile, for example, unaweza ambiwa ukioa lazima mfanye hivi na vile na vile kitamaduni yenu. Praise the Lord.
Amen.
But where does God tell us when we come to a solemn marriage, what else should we do? Nothing. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo nakuta kama nimeokoka nasema hiyo mumesema, lakini mimi nimeokoka na hii haiandamani na Mungu, hii sifanyi na hii sitimizi, wacha liwe vile litakuwa, maana najua nikiwa ndani ya Mungu hakuna lolote litanitendekea.
Amen.
Because I believe and I have faith in my God and the word of God, which is my foundation, which is my solid ground where I'm standing as I argue with them.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji tukaelewe.
Amen.
Neno la Mungu ndio msingi na Yesu Kristo ndiyo jiwe hilo la pembeni ambao tunaambiwa tukajenge maisha yetu juu yake. Tumaini zetu zikakuwe juu yake. Familia zetu, biashara zetu, kazi zetu, kila chote ambacho unacho kijenge juu ya huyo mwamba, mahali ambapo ni pazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Paulo ananena. Praise the Lord. Paulo ananena in the book of First Corinthians. Tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Na Paulo alipoitwa akahubiri from the book of Romans, Acts. Tunaona alienda akihubiri na akaenda Roma na akafundisha, na ikafika wakati wa kutoka huko kwenda kwingine. Na ndiyo anasema yeye alitumwa kuweka misingi ambao ni kufundisha watu ile neno ya kweli na ile injili ya kweli. Alipokuwa anakuta watu wanaabudu vitu wasivyovijua, anawaambia hapa, naona mumeandika tunaabudu Mungu tusijamuona ama tunayefikiria. Anakuja na kuelezea huyo Mungu ni wa aina gani, anatembea na kutenda namna gani na ni wa aina gani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anawaweka kwa misingi. Wanaweza kuwa walikuwa wanaabudu bila misingi, lakini misingi wanaonyeshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama vile tunajenga, tunajua nyumba, tunataka nyumba inatoshana hii kanisa, chimba msingi unaozunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo ukaanza mjengo wako ukuta hautapita hapo, hapo ndipo inafaa ukakue. Msingi wa kutuongoza, maana misingi ni yale mambo yote tunafanya kwa maisha yetu. Msingi wa tabia, misingi ya mienendo yetu, misingi ya vile tunatenda mambo yetu, si vile ulimwengu unatenda. Maana sisi si watu wa ulimwengu. Na ndiyo Paulo anasema nimeweka msingi, na huo msingi kila atakaye kuja hata nyuma yangu atafaa kujenga juu ya huo msingi.
Amen.
The true gospel, the foundation has been laid, and the gospel is Jesus Christ himself, not anything else, not anyone else.
Yes.
Na ndio tunaambiwa tukajenge imani yetu, wokovu wetu na tumaini zetu juu ya huyo Yesu asiyebadilika, juu ya huyo Yesu muweza wa yote, juu ya huyo Yesu ambaye ndiye atakamilisha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo is saying, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Hakuna msingi mwingine utaweza jitengezea wako. Hakuna mwamba mwingine ambao unaweza kuutumia kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo Isaya anatuambia nini? Kienda Isaya 28 verse 16. It says, and this is the rejected stone, the precious, and it became the chief cornerstone. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka maisha yako, unataka kila kitu yako ikajengwa wapi? Kwa msingi gani? Imeshikiliwa na nini? Maana huo msingi ndio unashikilia. Na kama huo msingi wako utakuwa umeharibika ama utakuwa ni tofauti, hakika nakwambia utaanguka. Hakika utashindwa. Hakika utalemewa. Hakika utaona mazito, uchanganyikiwe cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama tutajenga ndani yake, maana anasema abide in me and me in you.
Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu wako kama hautaujenga juu ya neno hiyo ya kweli, juu ya huyu Yesu Kristo ambaye ni kweli, utakuwa unajenga uongo na kile unajenga hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali utaenda, hakuna baraka utafikia, hakuna ushindi utaona. So you'll be wasting your time. Na ndivyo mimi naambianga watu, kama hutaki kuokoka, sawa, chagua tu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata bwana harusi akikuja leo, yule ako ndani ataenda naye. Yule ako nje, ole wake. Praise the Lord. Sasa kama mtu ako hapo nje na anashinda kanisani, si heri basi angetumika huko nje. Bwana Yesu apewe sifa. Kuliko kujificha kwa kanisa. Akisema tu mimi napenda tu uwepo wa Mungu. Kuna kupenda uwepo wa Mungu na kuna kuangaza na kutembea ndani ya uwepo. Hizo ni vitu mbili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunahitaji tukaingie kikamilifu na tukajenge misingi yetu ya mambo yote juu ya huyu Kristo na juu ya hiyo neno lake. Maana watu wameachana na ukweli, hata wakiambiwa hawasikii. Na ndicho kitu Paulo anaambia Timotheo. Let's see in the book of 2 Timothy 4 verse 2 to 4. Maana anahimiza Timotheo na kumwambia kijana, maana Timotheo alikuwa kijana ambaye ameendelea kuinuka na akina Tito. Hata Tito tunaona akimwambia vile vile, anamwambia wajitie nguvu katika kufundisha watu neno halisi na neno ya kweli, ili maisha yao yakakombolewe na yakabadilike na wakaona utukufu wa Bwana. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji tukaweze kusimama ndani ya ukamilifu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa pili hadi wa 3, wa 4 hadi wa 4. Kuna neno iko hapo na ni neno ambayo Timotheo anatuelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndio ufungue Biblia yako. 2 Timothy chapter 4 verse 3, 2 to 4. 2 Timothy, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa pili hadi wa 4. And the word says, preach the word. Bwana Yesu apewe sifa. Fundisha, hubiri neno. Bwana Yesu apewe sifa. Preach the word. Kuna mahali niliona ama nilisikia motivational preacher. Motivational preaching. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhubiri kwa kuchangamsha watu. Is it about kuchangamsha watu ama is it about presenting the word and expounding it the way it should be? Bwana Yesu apewe sifa. We need to teach the church of God the word, what it says and what it is and what it means, and be able to break it down to their lives, to be able to understand how to use it, to be able to understand how it works in their lives. And that is what Paul is telling Timothy, a young one. He's telling him, I tell you in advance, preach the word only. Bwana Yesu apewe sifa. Whether they listen to you or not. And that's why kuna mtumishi nilikutana nikamwambia, hii chuo tunayoitwa, unaitwa peke yako. Unapewa kazi yako peke yako. Basi alipoitwa sikumuita, aliitwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na akapewa kazi ya kufanya na akaambiwa niko na wewe ukifanya hiki na hiki hadi mwisho. Praise the Lord. Hata mkuje mumwambie hajaitwa, wewe ndio nani? Will she listen? Will he listen to that? When you have been affirmed by God, men don't need to approve you. You need to stick to what God told you to do. Jonah was told, go and tell these people to change. He started saying, and what will they say? How will they look at me? It's not about that. It is about honoring your master. He told you, go and stand there outside and say, go stand and say what he wants. Whether there will be passing, whether there will be one listening or none. It's not your business. Praise the Lord. And that is the courage I always have when I am here. I know as long as God called me, I'm not worried. I know I'm on the right track, and you need to know you are on the right track. Whether you are 3, you are 4, whether I am with my family, God remains to be God who called me and who called you. Praise the Lord. And he continues and says, Because he says he is yes and amen. Praise the Lord.
Amen.
Nothing you can change. Hata utusi Mungu, hata ufanye nini, God cannot change what he ordained and he planned over your life.
Amen.
Hata kuwa anakufinyilia na umwambie Bwana ninakutusi, Bwana unanifinyilia hivi, ama umwambie tafanya hii na ile, haijalishi, atakufinyilia hadi ile wakati utanyenyekea na kutii na kusikia kile anachosema.
Amen.
So it is all about the word. Praise the Lord. He says, convince, rebuke. Convince Kiswahili ni kuthibitisha ama ni kusisitiza? Convince. Huo mstari part B. Onya. Hapana, kuonya ndio inafuata. Ya kwanza convince, nafikiri ni kuthibitisha kitu kama hiyo, si ni kweli? Kusawishisha, kushawishi. Convince, you must convince somebody. You must rebuke, kukosoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ama kukemea. Exhort, kuinua. Maana mtu akifanya vizuri kulingana, mwambie unafanya vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wengine wanapenda kurebuke, lakini mtu anapofanya vizuri hawamwambii endelee. Praise the Lord. Wanaona ubaya. Hata kwa familia, anapofanya vizuri hata mpendwa wako mwambie hongera. Anapofanya vibaya mwambie hapa umekosea. Hakuna negotiation. Hii imekosa mbele ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. And when we live that way, we live out of bondage. We will live truly and honest to ourselves. When it comes to convince, you may disagree or you may agree, convince the other. Hata neno la Mungu ni kuelezana na kuidhibitisha. Convincing. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We have different faith, or you encounter people with different faith. Explain to them. Na ndio naambiwa kuwa mpole. Mwelezee, si vita, aelewe. Na yeye akuelezee, msikize. Maana utaelewa mahali kwa mrama, ujue vile utakosoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaweza kuwa tunaongelea neno la Mungu hapa. Wewe unielezee ni sawa, mstari tunaosoma the same kwa Biblia yako na yangu, lakini vile unanielezea umekosa. Vile ninauelewa.